Leo hii basi kwenye sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck, yani maswali na majibu, tumekuja hapa kumtembelea dokta wetu anaitwa Dr. Robert Moshiro. Na hapa ni wapi basi? Hapa ni kliniki ambayo inaitwa Haimeda. Kliniki hii basi inapatikana karibu kabisa na ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Upanga, sehemu ambayo inaitwa Scout. Hapa tumemkuta Dr. Robert Moshiro ambaye yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya watoto. Na leo hii basi kwenye sehemu yetu hii ya pili ya AfyaCheck, Dr. Moshiro atakuwa anazungumza na sisi kuhusiana na ugonjwa unaoitwa pneumonia. Twendeni basi tukamsikilize na yale ambayo atakuwa anatuambia. Karibuni kwenye AfyaCheck, maswali na majibu.
Jue afya yako na Afya Check. Linda afya yako na Afya Check. Jue afya yako.
Dr. Robert Moshiro, karibu sana.
Asante.
Yeah, kwanza samahani na lakini pia tunaomba tu kwa sababu ni ya watu wengine ambao wameomba, tunakuomba samahani kwa kuchukua muda wako kuja kuongea na wewe. Sasa moja kwa moja ningependa kuanza kuuliza swali. Hivi tunaposema kwamba mtoto anaumwa pneumonia, maana yake ni nini ambacho huwa kinaendelea mwilini kwa mtoto?
Aha. Asante sana Dr. Isaac. Unaposema mtoto amepata pneumonia ni kwamba mtoto anakuwa amepata maambukizi au kunakuwa kuna vijidudu vinakuwa vimeshambulia mapafu yake. Sasa hivi vijidudu vinavyoingia kwenye mapafu, tunafahamu kwamba mapafu ni sehemu ambayo hewa ya oxygen inaweza ikaingizwa, au tunaweza kusema ni sehemu ambayo kitaalamu tunaita gaseous exchange inatokea, yani kunakuwa na mabadilishano ya hewa safi inaingia kwenye damu na hewa ambayo ni chafu inatoka inatolewa nje. Sasa hivi vijidudu vinavyoshambulia mapafu vinakuwa vinaharibu ule mfumo mzima wa mabadilishano ya hewa safi na chafu, kwa maana kwamba vijidudu huwa vinafanya mapafu ambayo kwa kawaida huwa yanakuwa yana hewa, kuna visaki au kuna vyumba vidogo vidogo kwenye mapafu ambavyo vinakuwa vimekuwa na hewa, lakini mapafu yanapokuwa yamepata au yameshambuliwa na vijidudu hivi, vile vyumba badala ya kuwa na hewa vinakuwa na maji. Maji kama hayo vinakuwa ni mchanganyiko wa wale bakteria wenyewe, mchanganyiko wa maji maji ambayo yanatoka kutokana na wale bakteria kusababisha michubuko au vivimbe kwenye kuta za hayo mapafu. Kwa maana hiyo basi, ukishapata maambukizi haya, shughuli nzima ya kutoa hewa chafu na kuingiza hewa safi inakuwa haifanyiki vizuri na haifanyiki kwa ufasaha. Kwa hiyo hii inapelekea sasa mtoto anakuwa anaanza kupata either anaanza kupata shida ya kupumua au anaweza akawa anakohoa sana kutokana na kwamba tunafahamu umajimaji huwa hauhitajiki kwenye mapafu au kwenye njia ya hewa. Na nafikiri watu wataweza kuona kwamba kwa mfano ukipaaliwa tu matone, aidha kama unakula chakula kikiingia njia ya hewa then una develop reflex au kikohozi kikali sana. Hiyo inakuwa inajaribu kuondoa kile kitu ambacho kimeingia sehemu ambapo sipo panapotakikana. Kwa hiyo mtoto akiwa amepata mashambulizi ya hawa vijidudu, anakuwa anapata kikohozi kutokana na kwamba mwili sasa unakuwa unajaribu kuondoa yale majimaji ambayo yameingia au yamezidi ili kuweka yale mapafu katika hali ya usalama. Anaweza akapata shida ya kupumua kutokana na kwamba ule mfumo mzima wa kubadilishana hewa umeshaharibiwa. Kwa hiyo kwanza mwili unakuwa unahitaji hewa safi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utaona mtoto au hata kama ni mtu mzima, badala kuwa anapumua haraka haraka, kupumua kwa kawaida, anaanza kupumua kwa haraka haraka. Hii ina maana kwamba Mwili wenyewe unakuwa umeona kwamba hewa safi au oxygen inayoingia kwenye damu haitoshi. Kwa automatically inakufanya wewe upumue haraka haraka ili kuongeza kiwango cha hewa safi kinachoingia kwenye mapafu. Lakini pia haishiagi hapo. Unaweza ukawa unapumua haraka haraka, lakini kisipofanyika matibabu ya aina yoyote, basi unaanza kupumua kwa shida. Utaanza kuona mtu anaanza kubanwa na kifua au anakuwa na maumivu ya kifua akiwa anapumua. Na pia mtoto anaweza akapata homa. Homa ni component au ni kitu ambacho huwa kinatokea sana mtoto anapokuwa amepata pneumonia, na homa hii inakuwa ni homa kali. Kwa ufupi, hicho ndio kinachotokea kama mapafu yakiwa yameshambuliwa na hivi vijidudu. Sasa kuna vijidudu vya aina nyingi. Vijidudu hivi vinaweza vikawa ni vile tunaita vya bakteria, au vinaweza vikawa ni virusi vya aina tofauti tofauti, au hata vijidudu vya aina ya fungus pia vinaweza vikasababisha pneumonia. Ingawa fungus sio haitokei mara nyingi, lakini huwa inatokea. Na vijidudu hivi sasa vikisha kuwa vimeingia kwenye mapafu na vimeleta tatizo, huwa ni lazima upate matibabu. Na sio tu upate matibabu, lakini pia upate matibabu sahihi. Sasa labda mama sasa ambaye ameona mtoto wake labda anaona kuna dalili ambazo dalili nimeshazitaja, anaweza kawa amepata homa, anaona mtoto wake anakohoa, anaona mtoto wake anapumua haraka haraka au anapumua kwa shida, au tunasema hii sehemu ya chini ya kifua inakuwa inaingia ndani, badala kawaida ukiwa unapumua unavuta hewa ndani, kawaida kifua kinatoka nje. Lakini ukiona kwamba unapumua unavuta hewa ndani alafu badala ya kifua kwenda nje na kenyewe kifua kinaingia ndani, then unajua huyu mtu anakuwa anapata shida ya kupumua. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, inabidi mama sasa ampeleke mtoto hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu tunafahamu ugonjwa wa pneumonia ni ugonjwa ambao ni mbaya sana na unaleta madhara makubwa hasa hasa kwa watoto ambao ni chini ya miaka 5. Na kwa nchi yetu kama Tanzania, pneumonia ni moja ya magonjwa makubwa matano ambayo yanasababisha vifo vingi vya watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo ni sio ugonjwa tu wa kawaida ambao mama akishaona hizi dalili ambazo zimezitaja, sio kitu ambacho unatakiwa ukae nyumbani kwa kweli. Unatakiwa umkimbize huyu mtoto hospitali. Sasa unapokwenda hospitali labda mtoto atafanyiwa nini labda? Cha kwanza kabisa, kama atakuwa amebanwa sana na kifua, moja kwa moja huyu mtoto anaweza akamweka kwenye gesi au kwenye oxygen. Kumbuka kule mwanzo nilikuwa nimesema ugonjwa mzima kinachotokea ni kwamba mapafu yanakuwa yanashindwa kubadilisha oksijeni safi na kutoa ile chafu. Kwa hiyo unapokuwa unapumua haraka haraka, ina maana kiwango cha hewa safi inayoingia kwenye damu hakitoshelezi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho huduma ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa huyu mtoto aipate ni huyu mtoto anatakiwa awekewe gesi safi ili kuongeza ufanisi wa yale mabadilishano ya ile hewa ambayo yanatokea kwenye mapafu. Na baada ya pale then wanaweza kukawa na vipimo vichache ambavyo vinaweza kufanyika, ikiwa ni pamoja na anaweza akapigwa x-ray ili kuangalia hasa tatizo liko sehemu gani. Anaweza akachukuliwa vipimo vya damu, akafanya kitu kama full blood picture kuangalia Mwili wake umepata reaction kiasi gani. Na baada ya kufanya hivyo vyote, then ataanzishiwa matibabu. Kwenye kuanzisha matibabu sasa pia inategemea na kiwango kile cha yule mtoto au shida ile ya yule mtoto ambavyo anaipata katika kupumua. Kwa kitaalamu pneumonia tumeigawanya katika sehemu kuu mbili. Tunaweza kusema kuna severe pneumonia au ile pneumonia ambayo imemweka yule mtoto katika hali au ni katika hali hatarishi ambayo anaweza kupoteza maisha. Na kuna ile pneumonia tunasema non severe ambayo kwa kawaida inaweza ikatibiwa nyumbani. Kwa maana kwamba unaweza ukaenda hospitali, daktari akamwangalia mtoto akaweza kugundua tatizo ni pneumonia, then akakupa dawa ya kutumia. Na hapa inamaanisha kwamba anaweza akawa anakupa dawa hata ya kunywa ambayo unaweza ukaenda kunywa nyumbani, alafu labda ukarudi kwa hospitali baada ya siku 3 au 4 ili daktari aweze kujiridhisha kama mtoto anaendelea vizuri. Lakini ikiwa pneumonia hii ni ile kali au ni severe pneumonia ambayo mtoto ameshaonyesha dalili kwamba anaweza akapoteza maisha, then moja kwa moja matibabu yote yanatakiwa yaanzie hospitali na yaendelee hospitali mpaka pale mtoto atakapokuwa amepata nafuu. Sasa anapokuwa hospitali ndio vitu kama hewa hiyo ya gesi kuwekewa pamoja na kuanzishiwa dawa ambazo tunaita ni antibiotic, ambazo kwa kawaida akishatokea hali kama hiyo, hizo dawa zinatakiwa zipigwe au ziwekwe moja kwa moja kwenye mishipa ya damu, kwa maana kwamba ukifanya hivyo ndio dawa zinakuwa zinafanya kazi kwa haraka. Sasa kwa ufupi, hiyo ndio matibabu ambayo mtoto anatakiwa kupata. Lakini kuna kitu muhimu labda tunaweza tukasema, au mzazi ambaye yuko nyumbani anaweza akawa anajiuliza, sasa mimi nitafanya nini ili mtoto wangu asipate hili tatizo? Nafikiri ni component kubwa sana ambayo inabidi tuidiscuss hapa, kwa sababu tunafahamu kwamba katika shughuli nzima ya utabibu tunasema prevention is better. Kuzuia maambukizi ni vizuri zaidi kuliko kusubiri mpaka ugue then ili upate matibabu. Cha kwanza kabisa ambacho mama anaweza akamsaidia mtoto wake, sasa wale watoto ambao ni chini ya mwaka mmoja, ni mtoto kama akiwa ananyonyeshwa maziwa ya mama.